Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Sakata la waziri wa zamani wa mambo ya nje Bernard Membe lililohusisha mitandao ya kijamii bado halijapoa. Disemba 5 mwaka 2018 ilikuwa ni zamu ya Nape Nnauye na CCM. Wakati Nape akizungumzia akaunti ya Twitter iliyomhusisha na mipango ya kuanzisha chama kipya cha Usawa kwa kushirikiana na Membe, CCM ilitoa tamko kukemea akaunti ya mtandao wa kijamii inayotumia jina la Dr. Bashiru kumjibu waziri huyo wa zamani. Bashiru alianzisha sakata hilo wakati akizungumzia umuhimu wa mshikamano ndani ya CCM, akisema ameshaongea na wanachama wote waliojitokeza kugombea urais mwaka 2015 isipokuwa Membe. Alisema amesikia taarifa kuwa Membe anakwamisha harakati za Rais John Magufuli za mwaka 2020 na kwamba ameanza vikao kujiandaa kugombea nafasi hiyo na hivyo anamtaka aende ofisini kwake akajitetee. Membe hakujitokeza hadharani kumjibu, lakini akaunti ya Twitter iliyokuwa na jina lake ikasema ataitikia wito na kumtaka mtu aliyetoa tuhuma hizo awepo siku atakayokwenda. Lakini Bashiru akasema huo sio utaratibu wa CCM. Disemba 5 mwaka 2018, akaunti nyingine ya Twitter ilijitokeza ikiwa na jina la Sauti ya Kisonge ikieleza mpango huo wa kuanzisha chama kipya kinachohusisha vigogo wa zamani pamoja na Membe na Nnauye. Niliposoma upuuzi huu sasa ninaamini CCM imevamiwa na wasakatonge wasiojua imani wala itikadi ya chama. Hawana wanachoamini isipokuwa matumbo yao. Uongo huu ni kwa faida ya nani? Watatoka wao, wenye chama tupo sana. Ameandika Nape katika akaunti yake ya Twitter akiambatanisha na ujumbe huo wa Sauti ya Tonge. Alipotakiwa kufafanua, Nape alisema kama mtu anaweza kutunga uongo ili kumchafua mtu, maana yake hawajali chama hao. CCM nayo ilijiweka mbali na akaunti yenye jina la Dr. Bashiru.